Karibu katika chaneli hii ya Kuku Farm. Ni chaneli ambayo inakupatia mafundisho mazuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Inakupatia mafundisho kuhusiana na masoko, vile vile inakupatia mafundisho kuhusiana na wateja, vile vile inakupatia mafundisho kuhusiana na namna ambavyo unaweza kutatua changamoto zako kwenye ufugaji wako wa kuku. Najua kuna watu ambao washaingia kwenye ufugaji, wengine wapo kwenye ufugaji tayari kibiashara, lakini kitu cha muhimu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba kila ufugaji una changamoto zake. Jina langu naitwa Lembo Kija. Nitakuwa na wewe mwanzo hadi mwisho wa video hii kukupa au kuelimisha kuhusiana na ufugaji wa kuku kibiashara zaidi. Lakini kabla ya kuendelea, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo inapatikana hapo chini ili kusudi uweze kuwa memba katika chaneli hii ya Kuku Farm. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ujiulize kama swali kwako ni kwamba cha kwanza, hebu jiulize ni biashara gani au ni muda gani ulishawahi kufanya biashara na mtu. Inawezekana ni ndugu, inawezekana ni rafiki, inawezekana ni mtu wako wa karibu ambaye ulishawahi kufanya naye biashara ya ufugaji wa kuku. Lakini swali la pili ambalo unatakiwa ujiulize ni kwamba ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kutokana na huyo mtu wako ambao ulimshirikisha katika biashara yako ya ufugaji wa kuku. Lakini pia swali la tatu ambalo unatakiwa ujiulize ni kwamba ni vitu gani ambavyo ulivizingatia kabla ya huyo mtu kuweza kumuingiza au kushirikiana naye katika biashara ya ufugaji wako wa kuku. Haya maswali matatu yatakupa mwanga kwamba kuna makosa ambayo yawezekana ulikuwa unayafanya lakini haukuweza kujua namna ambavyo ungeweza kuepukana nayo na mwishowe kufanya biashara yako kwa makini kabisa na kuweza kupata matokeo ambayo unayahitaji. Vitu muhimu kabisa ambavyo unatakiwa viangalie kwa mtu au mshirika ambao unataka uingie naye katika ubia wa kufanya biashara na mwishowe uweze kupata matokeo makubwa kabisa kwenye ufugaji wako wa kuku kibiashara. Nina vitu vitatu ambavyo nataka nikushirikishe siku ya leo ili kusudi usiweze kufanya makosa kabisa ukiwa unachagua mtu wa kufanya naye biashara kwenye ufugaji wa kuku. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uangalie, kuangalia malengo yake au kuangalia hali ya mtu ambaye unashirikiana naye, kwa sababu malengo ya mtu ndio yanamsaidia au yanampa mwelekeo kwamba atafika eneo fulani kwa muda gani. Kama malengo ya huyo mshirika wako ambao unashirikiana naye au ambao unataka kuingia kwenye biashara pamoja naye ni malengo ya muda mfupi, itakuwa ni ngumu sana kufanikisha kwenye biashara yenu ambayo unaifanya ya ufugaji wa kuku, na inaweza ikapitia changamoto nyingi sana, na mwisho inaweza hata ikasababisha isiweze kufika ambapo mlikuwa mnatarajia. Kwa hiyo cha kwanza, angalia malengo ya huyo mtu, ana malengo gani kwenye huo ufugaji wa kuku au anaingia kwa malengo gani. Lakini hapo hapo kwenye malengo, kitu kingine ambacho natakiwa uangalie ni kwamba angalia mwitikio wake wa ndani. Huyo mtu mwitikio wake wa ndani kwenye ufugaji ni kitu gani? Kuna mwingine anaingia kwenye ufugaji wa kuku kibiashara na wewe kwa sababu tu mwitikio wake ni kupata pesa, na vile vile mwingine mwitikio wake wa ndani ni kwa sababu tu amekuona wewe unafanya vizuri katika ufugaji wako, basi na yeye anaamua aingie ubia na wewe na kuweza kufanya biashara kwa pamoja. Kuna kitu muhimu sana katika hatua hii ya kuangalia malengo ya mtu. Kitu hicho ni kwamba biashara ambayo unaingia kuifanya na huyo mtu ambaye unashirikiana naye inategemea sana malengo yenu kama yanawiana. Kama malengo yenu yapo pamoja au yanafanana katika kuendeleza hiyo biashara, itakuwa ni rahisi sana kufanya biashara na huyo mtu. Lakini angalia kama malengo yenu, malengo ya kwako na ya kwake ni tofauti, itakuwa ni ngumu sana. Mnaweza mkafanya ufugaji lakini itachukua muda mfupi na mwishowe inaweza hata ikaishia njiani na kuweza kufa. Kitu cha pili cha kuzingatia, kuangalia nidhamu ya huyo mtu. Kwenye hili eneo ni eneo ambalo lina upana mkubwa sana, kwa sababu ukiingia ndani kwa kuangalia nidhamu ya mtu, tunaangalia kwenye nidhamu ya mtu kwenye mambo ya fedha, tunaangalia nidhamu kwenye mambo ya muda, tunaangalia nidhamu kwenye mambo ya kazi, vile vile tunaangalia nidhamu kwenye mambo ya mtu binafsi, nidhamu yake ikoje.
Lakini kwenye upande wa biashara, kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye biashara au unataka ufanye naye biashara kwenye ufugaji wa kuku, angalia nidhamu yake kwenye fedha. Matumizi yake ya kifedha anayapeleka kwa mwenendo ambao unatakiwa, ili kusudi hata kama akiingia kwenye biashara ikusaidie wewe na yeye, hizo fedha ambazo zitapatikana kwenye biashara ziweze kutumika kwa mantiki ambayo inatakiwa. Ila usipoangalia eneo la fedha kwa huyo mtu ambao unataka kuingia naye kwenye biashara ya kuku, unaweza ukajikuta ushamuingiza kwenye mfumo wa kufanya naye biashara, kumbe hakuzingatia hii eneo la fedha, kwamba nidhamu yake kwenye fedha imekaaje, matumizi yake kwenye fedha yamekaaje. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini pia jambo la pili hapo hapo kwenye nidhamu ni kwamba angalia matumizi yake ya muda. Huyo mtu ambaye unataka uingie naye kwenye ufugaji au kwenye biashara ya kuku, muda wake anautumiaje? Tunajua kabisa kiuhalisia kwamba kuna muda ambao unatakiwa uutumie kwa ajili ya kufanya biashara au kazi ambayo inakuingizia kipato, lakini kuna muda ambao unatakiwa ufanye kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya kukaa pamoja na familia yako na ndugu na watu wengine. Lakini pia kuna muda ambao unatakiwa utumie kwa ajili ya kutafakari malengo yako ambayo unayo kwamba nitayatimiza kwa muda gani. Angalia huyo mtu ambao unataka kuingia naye kwenye biashara, kama matumizi yake ya muda hauyaelewi au matumizi yake ya muda ni kama hayaeleweki, yanatia ugumu fulani hivi kuyajua, uwe makini sana kwenye eneo hilo, kwa sababu kama matumizi yake ya muda sio mazuri sana, itakuwa ni ngumu sana ukija kuingia naye kwenye biashara ya kuku, utajikuta muda ambao alitakiwa afanye kazi ambazo zinahusiana na masuala ya kumanage au kufanya kazi kwenye ufugaji, atautumia huo muda labda kuingia kwenye mitandao ya kijamii au kuingia kwenye mifumo mingine ambayo haihusiani kabisa na masuala mazima ya ufugaji. Kwa hiyo kitu cha tatu kwenye eneo la nidhamu ambayo unatakiwa ukiangalie, angalia nidhamu ya kazi. Je, ukiingia naye kwenye biashara ya pamoja ya kufanya kwenye ufugaji wa kuku, ana nidhamu ya kufanya kazi kwa usahihi? Pia lazima uangalie hiyo kazi ambayo anaifanya, je, inasaidia kuinua au kuelekea mbele katika biashara ambayo mnaifanya. Watu wengi wamefanya ili kosa sana kwa sababu kwa kuangalia tu kwamba huyu mtu ana fedha, huyu mtu ana muda, lakini pia kitu ambacho ameshindwa kukielewa ni kwamba inawezekana huyo mtu akawa na fedha, akawa na muda, lakini kwenye utendaji kazi ikawa ni shida kidogo kufanikisha, na hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa zaidi katika ufugaji wako wa kuku. Na ukishalifanikisha hilo, itakurahisishia wewe kuweza kufanya mambo mengine ambayo yanahusiana na namna ambavyo utaweza kupanga muda wako na namna ambavyo utautumia kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie katika kuchagua huyo mtu wa kuingia naye kwenye biashara, angalia ujasiri wake katika kufanya biashara ukoje. Tunaweza tukasema kwamba kuna namna ambavyo mwitikio wa mtu unaweza ukamtafasiri katika kitu ambacho kimetokea labda kwenye ufugaji au kwenye biashara ambayo mnaifanya. Kwenye biashara tunaingia kwa kupata kitu ambacho ni sahihi na kitaweza kutuletea matokeo. Kwa hiyo huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye biashara, angalia ujasiri kwenye maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza la ujasiri ambao unatakiwa uangalie, angalia ujasiri wake kwenye eneo la kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinatokea, labda magonjwa kwenye kuku yametokea, labda masoko yanasumbua kupeleka bidhaa yako sokoni, labda kuna hali ya hewa imetokea ambayo imesababisha ufugaji wenu usiende vizuri sana kama vile ambavyo mlikuwa mnategemea. Kwa hiyo kitu ambacho kitaweza kuwasaidia tu ni kwamba namna ujasiri wenu wa kukabiliana na hizo changamoto ambazo zinatokea umekaaje. Kwa hiyo lakini pia eneo la pili la kuangalia uwezo wa huyo mtu kukabiliana na watu, kuweza kuwashawishi kwenye kuwauzia hiyo bidhaa. Kwa mfano katika ununuzi au kwenye mauzo, Inabidi uwe na uwezo wa kuweza kuzungumza na mtu au vile vile unatakiwa uwe na tekniki za kuweza kumshawishi huyu mtu uweze kumshawishi aweze kununua hiyo bidhaa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye biashara, ile eneo ni la msingi sana kwa kuangalia ushawishi wake katika hiyo biashara, atakuwa na ushawishi upi, na hilo eneo lipo kwenye hiyo kitu cha tatu ambayo nakwambia ni ujasiri wake umekaaje. Ile jambo la tatu kwenye ujasiri la kuangalia, angalia hisia zake zikoje. Hisia watu tunatofautiana. Kuna mwingine akipata matokeo fulani kutokana na kitu ambacho alikuwa anakifanya, basi hisia zake zinakuwa ni za haraka sana kuweza kufanya mabadiliko ambayo kama ulikuwa unashirikiana naye kwa pamoja itakuwa ni ngumu sana kuendelea kwenye biashara, kwa sababu mwitikio wake au hisia zake zimempelekea ni za haraka sana kubadilika. Kwa hiyo cha muhimu ni kuangalia ujasiri kutokana na hisia, zile changamoto ambazo zinatokea kwenye biashara, anawezaje kuzimanage au kukabiliana nazo ili kusudi aweze kuepukana nazo na mwisho apate matokeo ambayo ni mazuri kabisa kwenye ufugaji. Ukiangalia haya mambo matatu kwa makini, na kuhakikishia kabisa kwamba utaweza kufanya biashara yako kwa umakini kabisa na kuweza kupata matokeo ambayo yanastahili kwenye ufugaji wako wa kuku. Kama huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye ubia atakosa hivi vitu vitatu ambavyo nimekutajia, kwamba lazima awe na malengo, lazima awe na nidhamu, lakini cha tatu lazima awe na ujasiri kukabiliana na changamoto ambazo zinatokea kwenye biashara, hautaweza kupata matokeo wewe na yeye, matokeo ambayo mtakuwa mnayahitaji hataweza kupatikana kwa sababu mnaweza kutofautiana katika nyenzo kama hizo ambazo nimekuelezea. Nakushukuru kwa kuweza kuangalia hii video. Naamini kuna kitu kabisa ambacho umejifunza ambacho ni cha muhimu zaidi, ambacho yawezekana ingekuwa ni ngumu sana kuipata sehemu nyingine yoyote ile, japo hii channel inakupatia vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kushare hii video ili kusudi na wengine waweze kupata mafundisho mazuri kabisa kutoka kwenye hii channel ya Kuku Farm, ili waweze kufaidika kabisa na kuweza kujenga biashara ambayo ina nguvu na kuweza kupata matokeo ambayo wanahitaji kwenye ufugaji wao wa kuku.